Zangu wa Tanzania wote, ndugu zangu wapenda amani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Jina langu ni Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Kwa nafasi zangu zote katika jamii na vyeo vyangu kadhaa ambavyo nyinyi wanahabari mnavijua, nimewaita leo niwakumbushe Watanzania wenzangu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza niwakumbushe umuhimu wa amani. Amani ina umuhimu gani? Jambo la pili niwakumbushe kutodharau viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo mkutano wetu hasa leo, ndugu zangu waandishi, unajikita kwenye kutoa nasaha na maombi kwa Watanzania wenzetu, tusidharau viashiria vya uvunjifu wa amani. Ndugu zangu wanahabari, kupitia kwenu nyinyi waandishi, tumeshuhudia msigano mkali na mabishano makali kati ya jeshi la polisi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chadema walitaka kukusanyika kwa malengo walioyataja, lakini jeshi la polisi likawazuia Chadema kwa vigezo ilivyovitaja. Hawa wametaka kukusanyika kwa vigezo walivyovitaja, na hawa nao wamezuia kwa sababu walizozitaja. Pamoja na Chadema kutoridhishwa na hoja za jeshi la polisi, jeshi la polisi masha Allah limetumia hikma na utaalamu mkubwa kuzuia matakwa ya Chadema bila ya umwagikaji wa damu. Kwa hiyo Chadema yale matakwa ambayo waliyataka hayakutimia. Sasa ile mfumo wa kuzuia umetumika katika utumikaji ambao haukuleta umwagikaji wa damu. Tunawajibika sasa kulipongeza jeshi la polisi kwa hikma hizo, na tuwaombe hekima na busara za aina hiyo ziendelee. Ndugu wanahabari, kwa muktadha huo niwakumbushe Watanzania wenzangu kwamba miongoni mwa viashiria vya hatari ya uvunjifu wa amani ni raia kubishana na vyombo vya dola. Miongoni mwa viashiria vya uvunjifu wa amani ni raia kubishana, kukinzana na vyombo vya dola. Tabia hiyo tuikemee, tabia hiyo tupeane nasaha isiwepo, na tabia hiyo tufundishane, tuelekezane kwamba kamwe tusibishane na vyombo vya dola. Chadema pamoja na vyama vingine vya siasa, taasisi, jumuiya na asasi nyingine zote, tuwe waalimu wazuri katika jamii kwamba kubishana, kutunishiana misuli dhidi ya vyombo vya dola, haswa jeshi la polisi, hakuleti afya, hakuleti afya ya amani, na ni kuingiza nchi katika mfumo unaopaswa kupingwa, kupigwa vita, na sio kuiga na kuhimiza, kwani ni mfumo usiofaa. Mfumo wa kubishana na vyombo vya dola ni mfumo usiofaa na wala si jambo la kutolea mifano kwamba eti tuliige. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 2019 nilimuomba marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje azindue kitabu changu nilichokiandika kiitwacho Misingi 15 ya Amani, ambacho yeye marehemu Mzee Mwinyi, Allah amrehemu, amechangia neno, na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, Allah muhifadhi, naye pia ametia neno ndani ya kitabu changu. Na baadhi yenu nyewe waandishi tuliwaalika, baadhi yenu mlikuwepo wakati nakizindua kitabu, Misingi 15 ya amani 2019. Kwa tukisema leo na 24 tuna miaka mitano kasoro. Katika ukurasa wa 53 wa kitabu Misingi 15 ya Amani kuna msingi wa nane, msingi wa nane unaozungumzia ili jamii iwe na amani, kuna msingi uzingatiwe. Msingi gani? Kuheshimu na kutii mamlaka. Kuheshimu na kutii mamlaka. Na unukuu msingi huo ili jamii ione namna gani tulishayasema haya. Kwa hiyo leo nikukumbusha tu. Katika ukurasa wa 53 mpaka wa 55 na nukuu kitabu sasa. Kuheshimu na kutii mamlaka ni msingi mkubwa sana katika misingi ya amani, na hii ni kwa sababu mamlaka ndiyo muhimili ulioko kati ya raia na raia mwenzake. Kama jamii haitaheshimu na kutii mamlaka, hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba wanataka kuishi bila ya kuwepo kwa mamlaka. Wataalamu waliwahi kusema kwamba kuishi bila ya mamlaka ni kitu kisichowezekana, na imenukuliwa kwamba jamii yoyote itakayoishi bila ya kuwepo kwa mamlaka japo kwa siku moja tu, basi uharibifu utakaotokea katika jamii hiyo ni mkubwa sana. Lazima jamii iwe na mamlaka. Kwa kuheshimu na kutii mamlaka kunaweza kukagawika katika sehemu tatu. Kuheshimu na kutii mamlaka kunaweza kugawika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuheshimu na kutii sheria zilizowekwa na mamlaka. Sehemu ya pili, kutopinga wala kubishana na amri halali na makatazo ya mamlaka. Sehemu ya tatu, kuirekebisha, kuishauri, kuinasihi na kuielekeza mamlaka pale panapohitajika kufanya hivyo kwa namna inayokubalika. Kwa namna inayokubalika. Sasa kuhusu kuheshimu na kutii sheria zilizowekwa, ni ukweli ulio wazi kwamba uwepo wa mamlaka hauthibiti mpaka kwanza mamlaka hizo ziwe zimeweka sheria na taratibu ambazo jamii huzifuata na kuzitii. Uwepo wa mamlaka unathibitika kwa kuwepo sheria na kutiiwa na kufuatwa kwa sheria hizo. Jamii itakapoamua kutotii sheria, huko ni kuvunja amani, kwani mamlaka itapenda ijidhihirishe kwa kuona sheria ilizoziweka zinafuatwa tena kwa gharama yoyote. Na hizo ni mamlaka zote duniani zikiweka sheria, kama mtu hataki kufata zile sheria kwa khiari, lazima ashurutishwe ili afate zile sheria. Ni vyema sisi sasa tukautambua msingi huu wa amani, kwani pale ambapo jamii isipotii mamlaka na kukataa kufuata sheria zilizowekwa kukawa ndiyo tangazo rasmi la kujitoa katika utii, ikifikia hapo mamlaka nayo italazimika kujitangaza uwepo wake kwa kulazimisha sheria hizo zifuatwe na zitiiwe bila shuruti. Msuguano kati ya raia na mamlaka siku zote hauzai kheri. Msuguano kati ya raia na mamlaka siku zote hauzai kheri, na atakayebeba lawama za awali ni raia, kwani yeye ndiye aliyepaswa kutii na kuheshimu sheria, na kama kuna madai yoyote dhidi ya mamlaka, raia alipaswa ayawasilishe kisheria kwa kufuata taratibu zilizowekwa, si kubishana na mamlaka. Ama kuhusu kutopingana na amri halali au makatazo ya mamlaka, ni kipengele muhimu sana katika kuifanya amani iwepo na idumu. Ni vyema ieleweke kwamba serikali yoyote inapenda itambulike kama vile baba mzazi. Kwa kuwa baba huwa hapendi kupingwa, baba huwa hapendi kupingwa hata kama amekosea. Siku zote baba huamini miongoni mwa watiifu wa awali kwake ni watoto wake. Iwapo baba ameteleza na akakosea, hupenda asikosolewe papo kwa papo, au hupenda hata watumwe wazee wenye hekima wazungumze naye. Pia baba iwapo ameteleza akakosea, hupenda mtoto akae kimya ili kuonyesha heshima kwa yule baba.
Kwa ufupi ni kwamba serikali yoyote hata ikikosea namna gani haipendi kukosolewa nje ya utaratibu uliowekwa. Mfano hai kuhusu hilo ni mikutano. Naendelea kunukuu kitabu 2019 nazungumza. Mfano hai kuhusu hiyo. Kwa ufupi ni kwamba serikali yoyote hata ikikosea namna gani haipendi kukosolewa nje ya utaratibu uliowekwa. Mfano hai kuhusu hilo ni mikutano, mikusanyiko au maandamano yoyote yaliyopigwa marufuku na mamlaka. Haya tunazungumza 2019, hatuwazungumzi leo. Kwamba mfano hai kwamba serikali yoyote hata ikikosea, kwa mfano, kwa namna gani, haipendi kukosolewa nje ya utaratibu uliowekwa. Mfano hai kuhusu hilo ni mikutano, mikusanyiko au maandamano yoyote yaliyopigwa marufuku na mamlaka. Hatua ya kwanza ni kukubali. Hatua ya kwanza ni kukubali hiyo marufuku kwa kutii na kujikataza kufanya ambacho serikali imekataza. Hatua ya kwanza ni kukubali hiyo marufuku kwa kutii na kujikataza kufanya ambacho serikali imekataza. Utii ni jambo la awali ili amani iwepo na idumu. Lakini hatua ya pili ni kuzungumza na serikali na kuikumbusha kwamba kupiga marufuku hakuendani na makubaliano ya awali ya uwepo wa uhuru wa maandamano, hasa pale atakapothibitishwa na vyombo husika kwamba hayana madhara yoyote katika jamii. Kuhusu kuishauri na kuinasihi serikali kwa namna inayokubalika, ni vyema kwanza ieleweke kwamba watendaji wa serikali ni sehemu ya raia kwa jamii ndiyo inayotoa, kwani jamii ndiyo inayotoa na kisha jamii hiyo hiyo ndiyo inayopokea wastaafu. Kitendo cha kiongozi au mtendaji katika serikali kujiona kama kioja akaamini akili yake kuwa ina miujiza, hilo si sawa, bali anapaswa atambue kwamba yeye ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, na hivyo anaweza kupatia au kukosea. Kupitia mwanya huo, tuendeleze utaratibu wa kuwanasihi na kuwashauri viongozi wa serikali juu ya kukubali na kuwapa ushauri ili kudumisha amani. Ili kufanikisha hilo, pande zote mbili, serikali na raia, pande zote mbili, serikali na raia, zinapaswa kucheza vizuri katika nafasi zao. Sisi raia tuishauri serikali na watendaji wake kwa hekima na busara na kwa mazingira na kwa wakati mwafaka, ili kuitaka jamii iyazingatie haya na nchi isiingie katika matatizo. Kwa muktadha huo, nifunge tamko langu kwa kuwanasihi Watanzania wenzangu mambo yafuatayo. Kwanza, wanasiasa wasitumie ruhusa ya kusababisha uvunjifu wa amani kama mtaji wa kujenga hoja za utetezi kwa wananchi. Watanzania wasitetewe kwa kuvunja amani. Wanasiasa wasitumie ruhusa za kisiasa kusababisha uvunjifu wa amani kama mtaji wa kujenga hoja za utetezi kwa wananchi. Watanzania wasitetewe kwa kuvunja amani, kwamba yule anavunja amani kwa sababu atetea Watanzania. Tunawaomba wanasiasa wasifike huko. Jambo la pili katika nasaha zangu, Watanzania wa kada zote, kamwe tusikubali kuiga mifumo ya nchi nyingine, hasa mfumo wa kujichukulia sheria mkononi na kupingana na vyombo vya dola. Sisi tuendelee kuthamini utu na uhai wa kila mmoja wetu. Uhai wa polisi ulindwe, uhai wa raia ulindwe, uhai wa mwenye duka, mpita njia, mwanafunzi, mgonjwa, mfanyabiashara na kadhalika ulindwe. Hayo ndio mambo ya kuiga hayo. Lakini mambo ya fujo kwetu hapana cha kuiga fujo sisi kwetu. Jambo la tatu, Watanzania tusikubali kupotoshwa kuwa eti R4 za Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba eti ndiyo mwanya huo wa vyombo vya dola kutochukua sheria au kutochukua hatua kwa mujibu wa sheria pale wanaponusa kutokea uvunjifu wa amani, kwamba eti hawatachukua hatua maana kuna R4. Tusipotoshane hivyo.
Tunapaswa kutambua kwamba R4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, zile R4 zina maana nne vile vile. Ni hayo maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu, kujenga upya. Sasa hiyo haimaanishi kwamba eti wewe unavunja utaratibu alafu waliopewa mamlaka ya kurudisha utaratibu wasifanye kwa sababu kuna R4. Tusichukue maana hayo. Ni tafsiri potofu sana kupinga katazo la jeshi la polisi kwa kisingizio kwamba eti kuna R4. Hata baadhi yao wanasema zile R huwa zimesiginwa zile. Kwa hiyo ilikuwa hawa wakae kimya, wanatoa amri kwa raia, raia wasitii kwa sababu eti kuna R4. Au ni mambo ya kuangalia kidogo. Namba 4, viongozi wa dini. Viongozi wa dini, sisi na wenzetu wengine, tusiuache wajibu wetu wa kuhubiri amani na kuwakemea wale wote wanaoleta viashiria vya uvunjifu wa amani. Viongozi wa dini, tusiuache wajibu wetu wa kuhubiri amani na kuwakemea wote wanaoleta viashiria vya uvunjifu wa amani, bila ya kujali utashi wa kisiasa, bila ya kujali jinsia, bila ya kujali dini, kwani amani ikishapotea ni sisi viongozi wa dini tena tunaoombwa kuingilia kati ili kuirejesha amani. Kama viongozi wa dini tusaidieni, viongozi wa dini. Lakini kipindi hiki viongozi wa dini hawataki kuchukua wajibu wao sasa wa kuambia nyie kiashiria hicho si kizuri, lazima mtii mamlaka, lazima nchi iwe na uongozi, na uongozi una vyombo vyake. Huwezi kupingana na vyombo, mambo yakiharibika tuwatume viongozi wa dini tena. Lazima tuwawahi mapema. Waswahili na msemo wao wanasema kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Namba 5 ni wanasihi vijana. Ni wanasihi vijana kabla ya kutenda lolote. Ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri baadaye. Kijana, ushike msemo huu ili kesho na kesho kutwa asije akaja akasema sikuambiwa. Ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri. Maana wakati ameshakosekana mtu akuja kukuchukulia dhamana, ulitakiwa kufikiri kwanza. Mimi nafanya fujo, mtu mimi naye. Mimi nafanya fujo, atakemlisha mamangu yupo? Mimi nafanya fujo, kazi yangu ataendesha nani? Mimi nafanya fujo, nitatibiwa na nani? Hata kufikiri kwanza kabla ya kutenda. Sio utende kwanza alafu ndio uunde kamati ya kufikiri. Kwa hiyo ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri. Watumie muda mwingi kutafakari faida na hasara kwa wenzetu waliojaribu kuwatumia vijana ili kutekeleza ajenda za kisiasa kupitia nguvu ya vijana. Kwa nguvu ya vijana, vijana iwe makini sana, kwa sababu wako wanaitumia ile nguvu ya vijana kuitumia nguvu hiyo kwenye kutengeneza ajenda za kisiasa. Sasa bidi mtu awe makini, unaweza kuwa unatumiwa ili utengeneze ajenda. Sasa je, wakati unatengeneza ajenda, mama yako mzazi anangojea ugali nyumbani. Wakati watengeneza kwa ajenda, mtoto wako haendi shuleni kwa sababu kumlipia hamna. Wakati unatengeneza ajenda, matibabu nao ni gharama, hata hiyo bima ni gharama vile vile. Sasa katika sura hii kufikiri kutangulie kwanza kabla ya kutenda. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, mwisho nimalizie kama nilivyoanza na kusema tusidharau viashiria vya uvunjifu wa amani. Tuvikemee mapema kabla ya amani kutoweka. Na kama nilivyosema, kiashiria cha kwanza ni kiashiria cha kuhubiriwa au kuelekezwa kupambana na vyombo vya dola. Vinasema hapana, unaambiwa sema tutafanya. Kiashiria hicho tujaribu sana kupeana nasaha. Na mwanadamu ameumbwa, ukimpa nasaha kidogodogo anaelewa. Kwa kila Mtanzania awe anampa mwenzake nasaha kwamba kule kupambana na vyombo vya dola ni moja katika viashiria vya kuvuruga amani. Tupeane nasaha. Waswahili wa leo wanasema tusigombee fito wakati tunajenga nyumba.